Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Kwa mujibu wa ripoti ya vyombo huru vya habari vya Urusi, Meduza na Mediazona, mwishoni mwa mwezi uliopita, yani Juni 28, zilitoa takwimu za jumla ya vifo vya zaidi ya wanajeshi 64,000 wa Urusi waliopoteza maisha kutokana na mapigano huko nchini Ukraine. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana pia, karibu sana JMTV. Kwa mujibu wa ripoti ya vyombo huru vya habari vya Urusi, Meduza na Mediazona vimeripoti zaidi ya wanaume au wanajeshi 64,000 wa Urusi waliopoteza maisha kutokana na mapigano ya vita katika nchi ya Ukraine. Mediazona pamoja na BBC News Russia kwa muda mrefu zimekuwa zikitoa idadi au majina wanajeshi wa Urusi waliopoteza maisha wakipigana nchini Ukraine, ambapo kupitia utafiti wa chanzo wazi ambacho pia utafiti huo umetoa majina ya zaidi ya wanajeshi 56,000 wa Urusi ambao walipoteza maisha tangu mwaka 2022. Meduza ilichanganua data hiyo na mtaalamu wa takwimu wa kuitwa Dmitry Koraki ambaye alitazama tofauti kati ya idadi halisi ya vifo kati ya wanaume na idadi ambayo ingetarajiwa katika hali ya kufikirika ambapo hakuna vita. Kiwango cha vifo vya wanawake nchini Urusi kilisaidia kuunda nembo ya kuhesabu idadi inayotarajiwa ya vifo miongoni mwa wanaume, kwani wanawake karibu wametoweka kabisa katika majina yaliyothibitishwa na Mediazona pamoja na BBC News Russian. Data hiyo inaonyesha kiwango kilichoinuka sana cha vifo vya ziada miongoni mwa vijana wa kiume kikilinganishwa na hali iliyotokea kabla ya uvamizi kamili wa Urusi kwa Ukraini, kwani pia vifo vya wanaume vya ziada karibu maradufu ikilinganishwa na mwaka 2022, Meduza ilisema hivyo. Data hiyo inaonyesha kiwango kilichoinuka sana cha vifo vya ziada miongoni mwa vijana wa kiume kikilinganishwa na hali iliyotokea kabla ya uvamizi kamili wa Urusi kwa Ukraini na vifo vya wanaume vya ziada karibu maradufu ikilinganishwa na mwaka 2022. Matokeo yanaonyesha kulikuwa na vifo takriban 24,000 vya ziada miongoni mwa wanaume mwaka 2022 na vifo takribani 40,500 vya ziada miongoni mwa wanaume hao mnamo mwaka 2023. Chombo cha habari cha Meduza na Mediazona vilikadiria mnamo Februari 2024 ya kwamba takriban wanajeshi 83,000 wa Urusi walikuwa wamepoteza maisha katika uvamizi wa jumla nchini Ukraini wakitumia rekodi za vipengele na urithi. Takwimu hizo za chini zilizopendekezwa na data ya Rosstat huenda ni kutokana na sababu kadhaa kama vile baadhi ya vifo vya wanajeshi kutotengwa kwenye data ya Rosstat, chombo cha habari cha Meduza kiliripoti hivyo, ambapo pia Ukraine inakadiria kuwa hasara za wafanyakazi wa jeshi la Urusi zilizidi takribani 500,000 mnamo Mei 25 mwaka huu 2024. Na hiyo ndiyo ripoti fupi iliyopo katika mwendelezo wa ripoti ambazo kila siku zimekuwa zikitoka baina ya mataifa hayo mawili, Urusi na Ukraini, ambapo pia mpaka sasa kwa mujibu wa ripoti ya vyombo huru vya habari huko Urusi, Meduza na Mediazona zimesema ya kwamba takribani sasa wanajeshi 64,000 wa Urusi wamepoteza maisha, japo Ukraini yenyewe inakadiria kuwa mpaka sasa hasara za wanajeshi wa Urusi ni takribani 500,000. Hivyo pia hivi ndivyo namna ambavyo pia ripoti ya hasara baina ya mataifa mawili Urusi na Ukraini zimekuwa zikitoka kulingana namna ambavyo vyombo vya habari vya Urusi na Ukraini vimekuwa vikiripoti, kama namna ambavyo pia vyombo vya habari vya Urusi vimedai ya kwamba ni takriban wanajeshi 64,000 tu wamepoteza maisha katika uwanja wa vita, japo pia vyombo vya habari vya Ukraini hasa pia idara za ulinzi za Ukraini zimekuwa zikidai ya kwamba takribani au zaidi ya wanajeshi 500,000 wamepoteza maisha katika uwanja wa vita. Kwa hiyo pia kitu pekee ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba katika ripoti hii ni ripoti ambayo imeeleza kwamba kwa mujibu wa idara za Ukraini zinasema kwamba ama zinakadiria kwamba Hasara za wafanyakazi wa jeshi la Urusi zinazidi 500,000 kwa mujibu wa ripoti ya Mei 25 mwaka huu. Lakini pia kwa mujibu wa ripoti ya vyombo huru vya habari huko Urusi, yani Meduza na Mediazona, zenyewe zimesema ya kwamba ni takribani wanajeshi ama wanaume 64,000 wa Urusi wamepoteza maisha katika uwanja wa vita. Hivyo pia hakikisha umebonyeza neno subscribe kwa ripoti zaidi ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.